Shaka basi, mpenzi mtazamaji, tumeweza kufika katika hoteli ya Kamau wa Kisumu. Mpenzi mtazamaji, kumbuke kwamba Karen Nyamu hivi majuzi amesema kwamba amekuja kumumaliza, kumbe amemjenga tena zaidi. Watu wameweza kutoka maeneo mbalimbali. Niko na Kamau hapa, ningependa akawasalimia kwanza kabisa, tuambie yale yenye ambayo amepitia tangu hiyo siku.
Asante sana. Tunasema chef ni moja, chef ni moja na hoteli ni moja.
Hapa Nairobi, Mama Lucy opposite hapa.
Hapa Nairobi as a whole. Hata ukiwa Kisumu tunafanya delivery. Hoteli iko opposite Mama Lucy Hospital na hapa ndio Karen Nyamu alifanya vituko zake. Yes.
Sasa huyu Karen Nyamu hiyo siku anasema kwamba alikuwa shughuli zake, wewe ndio ulimuita, ni kweli ama vipi?
Shughuli zake zilikuwa zangu. Zangu ndio zilikuwa shughuli zake, shughuli zake zilikuwa zangu. Mimi ndio nilikuwa shughuli yake.
Okay, oh, ndiye akakuja.
Alijiita akakuja. Yes.
Na nimeona kwamba pale anasema yeye si goon, yeye alikuja na watu wakakula kwa sababu ulipewa pikipiki na Mheshimiwa Ruto. Sasa walikuwa wana revenge. Ni kweli kuna pikipiki ulipewa?
Pikipiki nilipewa na John CWC ya Ruto. Pikipiki za State House zilipeana last year na hii yangu nimepata this year. So hata hiyo uongo yake hakuna mwenye inaingiana.
Sasa tangu akuja kule aende akakuacha kwa deni, kisha baadaye ali biashara alimaliza biashara ama alifanya ikainuka zaidi?
Biashara ilitingika tu kitu kama 4 days, 3 to 4 days.
Juu ya ile stock alikula yote.
Sahii biashara imeshika na hata yeye mwenyewe ashakunywa soda yangu already.
Ushamtumia soda?
Soda yangu amekunywa.
Mpenzi mtazamaji, unasikia kwamba Kamau si mtu mbaya. Baada ya kupokea ameweza kurudishia Karen Nyamu soda. Ukumbuke kwamba basi Karen Nyamu alikuwa na maono mabaya kwamba amekuja kumumaliza kibiashara, vijana wadogo wakijiendeleza. Kuna wale wenye ambao wako kwa serikali wanataka kumaliza wenzao. Kama wewe kijana, unaambiaje wale watazamaji wako pale nje na wale watu wenye ambao wako kwa serikali wanafaa kuinua vijana kama wewe?
Sisi vijana kwanza tujitume. Mwanasiasa anapenda kenye ameanza biashara yake. Usi expect mwanasiasa atakusaidia, hiyo atakupea handout. Lakini ukiwa na biashara kama hii unaweza mwambia nataka ni expand biashara yangu. Tujitume kwanza. Mtu aone kenye umefanya. Unaweza anza na kuuza kahawa, kuuza mandazi, kuuza chips, kitu yoyote ukianza nayo, at least mtu anaweza ingilia akuinue. Tusitegemee wanasiasa sana, juu wanasiasa pia ni binadamu. Kama Karen Nyamu yeye alifanya kama binadamu, lakini mimi pia nilimwachia kama nini? Kama binadamu. Mimi siwezi mshikia. Nimemsamea. Yeah.
Bila shaka basi mpenzi mtazamaji, Kamau wa Kisumu ameweza kutuambia kwamba yeye hana ubaya yote ile, hata ameshamtumia Mheshimiwa Karen Nyamu soda yake ili akajue kwamba Kamau sio. Bila shaka basi ni hayo tu kutoka hapa. Ukumbuke kwamba chef ni mmoja hapa, Mama Lucy Opposite, Kamau wa Kisumu hoteli iko hapa. Chakula ni fresh, hata tumekula chipo, tumekula Kisumu Boys. Mahali popote ulipo basi ukioda unaletewa mara moja. Kuna pikipiki ile yenye ambayo Mheshimiwa Nyamu alisema kwamba ni ya serikali, haikuwa ya serikali, ilikuwa ya Pastor CW. Hiyo pikipiki inaendanga kama risasi. Hivi sasa imetoka maeneo ya Kariobangi imepeleka oda, ingine imepeleka Mlolongo. Ni pikipiki inaendanga kama risasi. Wapo uko njaa, weka oda yako na wewe utaletewa chakula. Asanteni sana.